Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 5 2018. Na leo tunaanza rasmi novena ya Pentekoste. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 18, na somo la Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 20 mpaka 23. Naomba nitafakari mstari wa 9 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, pale Bwana alipomwambia Paulo kwamba katika maono kwamba usiogope, bali nena na usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hakuna mtu atakayekushambulia ili kukudhuru. Bwana alikuwa anamtia moyo Paulo kwamba asiwe na hofu, atangaze neno la Mungu, atamlinda. Nikuulize wewe sasa hivi, je, unachukua hatua yoyote ile katika kutangaza neno la Mungu au una hofu? Unajua watu wengi pengine wanakuwa na hofu, hata pengine wanashindwa kuonesha Ukristo wao mbele za watu. Mtu mwingine anakuwa hotelini, pengine anataka kula chakula asali, anaogopa macho ya watu watanionaje. Au mtu mwingine mfano anakuwa ni Mkatoliki, anaona ngoja rozari hii niifiche nisionekane kuwa nayo watu wasinitambue, au nisifanye ishara ya msalaba kujionyesha kwamba mimi ni Mkristo na mshuhudia Kristo aliyekufa msalabani. Tuna hofu. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakuuliza pia, ukiangalia mitandao ya kijamii mfano sasa hivi kuna habari nyingi za kidunia, mambo ya muziki, wasanii, siasa na kadhalika, na yote hayo yanatuchukulia muda mwingi. Fikia kwa mfano data unazoziweka, kweli unachukua muda kusoma neno la Mungu au kusikiliza ujumbe kama huu, na kushukuru wewe unaosikiliza. Lakini sasa kama nilivyosema jana kwamba tumtangaze Kristo nyuma ya pazia kama yule Akila na mkewe Priscilla, na wewe kwa nafasi yako tangaza neno la Mungu. Usiogope, usiwe na hofu. Ujumbe wao huu wa Mungu watangazie, wasambazie kwenye magrupu mbalimbali. Hata ukisambaza kwenye magrupu mawili, Yesu atajulikana na wewe utapata baraka. Umeshiriki katika uinjilishaji. Sambaza ujumbe huu kwa watu, Yesu azidi kujulikana. Tusipate tu maneno ya kidunia tu, tupate na neno la Mungu, na hapo Mungu atazidi kukupa baraka. Nikutakia kila lilo jema na Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.